Tutawaita wana wa Ahlul Kahfi kutoka kule Pemba. Hii inakuja kwa jina la Umauti.
Leo twawakumbushia wote umma ufahamu, mwisho hakika wa umauti utakapokufikia, ndipo tukaona Ahlul Kahfi kuwakumbushia. Wakati itakapofika 40 yako, kuwa ndio mwisho wa kutolewa roho yako, ukiwa ni mja mwema, malaika watakutoa kwa upole sana. Hasara ya roho kutolewa ni pale ukiwa mja mbaya, malaika roho wataitoa bila ya huruma, wataichukua na kuipeleka kwa kasi sana, huku ukijuta ulilofanya, ndipo tukaona kukukumbusha kabla ya kufika kufa mja. Hakika tumejisahau sana kuwa kwa Mola siye tutarejea. Dunia tumeikumbatia, tumeisahau akhera pia. Mjahe muzinduka, tambua haswa kwa Mola jalia utarejea. Sio Tufanye mema yanayovutia. Waliofaulu kuipata pepo nitawaambia ni Nabii Muhammad, walobashiriwa na maswahaba pia. Kuipata pepo nitawaambia ni Nabii Muhammad, walobashiriwa na maswahaba pia. Alianza tuma mauti kuyaonja, maneno enena haya kwa hakika. Kuipata pepo nitawaambia ni Nabii Muhammad, walobashiriwa na maswahaba pia. Fakaifa ummati aulilia umma jinsi mauti yanavyouma. Kuipata pepo nitawaambia ni Nabii Muhammad, walobashiriwa na maswahaba pia. Naye alinadi kuhubiria umma, tufanye mazuri yanayovutia. Kuipata pepo nitawaambia ni Nabii Muhammad, walobashiriwa na maswahaba pia. Hakika mauti tena yanauma, mithli rasuli ameshaiweka. Kuipata pepo nitawaambia ni Nabii Muhammad, walobashiriwa na maswahaba pia. Ni kama yule mbuzi alochomwa mzima, jinsi mauti yanavyouma. Kuipata pepo nitawaambia ni Nabii Muhammad, walobashiriwa na maswahaba pia. Japo ubashiri alibashiriwa, lakini rasuli eulilia umma. Kuipata pepo nitawaambia ni Nabii Muhammad, walobashiriwa na maswahaba pia. Na sisi sote tufuate wasia Mtume li peponi, na sisi tukaingie, tusiwe kama wale makafiri waliomdhihaki wetu rasuli. Tufuate wasia Mtume li peponi, na sisi tukaingie, tusiwe kama wale makafiri waliomdhihaki wetu rasuli. Tuyafanye yalo mema yanayotakiwa, ili pepo za jalia kwenda kuingia.